Endelea.
Ni maafisa wa Wizara ya Elimu pamoja na maafisa wa usalama wakilazimika kuvunja kufuli katika malango ya shule spesheli ya Senea inayotoa nafasi kwa wanafunzi walemavu. Masomo shuleni humo yakitatizika tangu siku ya Ijumaa kufuatia utata wa umiliki kati ya serikali na mkazi mmoja anayedai umiliki.
Nasikia uchungu sana nikiona watoto walemavu wamefungiwa nje kwa sababu ya masomo, wataki waingie ndani wasome. Na kuna saa mashule wanasoma na wengine kwa sababu wameona sijui ni walemavu wanafinyiliwa, sasa wapatiwi right yao.
It's so painful. Walemavu wenzetu kuumia nje, kukaa hawaingii darasa, wanataka nini? What do they want for these children?
Mwasisi wa shule hiyo anaaminika kukabidhi usimamizi wa shule hiyo kwa serikali baada ya kuiendesha kwa muda.
So the students have not been able to access the institution. The teachers are not teaching inside because they've been locked out by this lady. So we are just here to take total control and ensure that learning is taking place in this institution.
Wakuu wa usalama kaunti hii wakiondolea hofu wazazi na kusema kuwa masomo yataendelea kama kawaida.
Hakuna kitu inasimamisha masomo ya hapa shule. So walimu, msikuwe na wasiwasi yoyote, nyinyi muendelee kusomesha watoto, na kama kuna any issue, bwana OCPD ako hapa na the sub county SIP commander wako hapa. The security within the premises will be catered for.
Hata hivyo, mwasisi wa shule hiyo anayetuhumiwa kuifunga shule hiyo amefutilia mbali tetesi hizo akisema wanafunzi walikuwa likizo fupi. Aidha, ameshikilia kwamba walimu wa shule husika wameshindwa kuendeleza masomo ya watoto hao na kuwataka kuondoka ili endeleze kama awali kabla shule hiyo kutwaliwa na serikali. Mzozo huo unapozidi kuyumbisha hatma ya elimu ya watoto walemavu, wadau wametoa wito wa mzozo huo kusuluhishwa kwa haraka ili elimu ya mtoto mlemavu kutoendelea kuathirika. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, shule ya Senea, gatuzi la Samburu.
Watu wanne wanauguza majeraha ya risasi baada ya polisi kukabiliana na waandamanaji kutoka kambi za wakimbizi za Kakuma na Kalobeyei huko Turkana. Maelfu ya wakimbizi wanaoishi katika kambi hizo waliandamana kulalamikia kupunguzwa kwa kiwango cha chakula mbali na ukosefu wa maji. Cheboit Emmanuel ana maelezo zaidi.
Ni wakimbizi wanaoishi katika kambi ya Kakuma wakiandamana na kutatiza shughuli za usafiri katika barabara kuu ya Kakuma kuelekea.